Mpendo wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini kwamba unaendelea vizuri na neema ya Mungu inaendelea kukutosha mahali pale ambapo unapatikana. Na kualika muda huu kuweza kushiriki somo hili pamoja nami ambalo linakuwa na kichwa kinachosema udhaifu na nguvu. Udhaifu na nguvu. Natamani tuweze kuzungumzia somo hili kwa sababu nimeliona kwamba linakuwa la muhimu sana kwa ajili yetu, na tukilielewa litaweza tena kutusaidia katika safari yetu hii ambayo tumeianza ya kwenda mbinguni. Natamani kuzungumzia udhaifu pamoja na nguvu. Ni maneno mawili ambayo yanakuwa kinyume. Moja ni kinyume ya kitu kingine, kwa sababu udhaifu na nguvu vinakuwa vitu viwili ambavyo vinakuwa vinyume kabisa. Lakini ndani yake natamani tuweze kutosha somo la pekee kwa ajili yetu. Lakini somo hili natamani nianje kukufikirisha kidogo. Najua kwamba pengine umekuwa mkulima, umelima siku moja na umepanda mbegu. Mbegu yoyote kabisa, inaweza kuwa mahindi, inaweza kuwa karanga, inaweza kuwa mbegu yoyote kabisa. Na ukiipanda shambani, kisha siku chache unakuja, unakuta mbegu hii imepasua udongo, imetoka na nguvu kabisa. Sijui umewahi kujiuliza nguvu hii, mbegu inatosha wapi? Mbegu hii inatosha wapi nguvu ya kuweza kupasua udongo na kuweza kutokea na nguvu hii? Je, ni nguvu ya majani? Je, ni nguvu ya mizizi? Je, ni nguvu ya mumea? Je, mumea unaweza kuwa na nguvu ya kuweza kupasua udongo? Unafikiriaje? Nguvu hii bila shaka ni nguvu ya neno la Mungu. Wakati ambako Mungu alipoamuru mmea wa kwanza kabisa katika juma ya kwanza ya uumbaji, kwa sababu siku ya kwanza Mungu aliumba nuru, siku ya pili akaumba anga, siku ya tatu akaweza kutenganisha maji ili nchi kavu iweze kuonekana, na Mungu akaamuru nchi kavu iweze kutoa mimea, itoe majani. Na wakati ambako mimea ilipotoka, ilitoka kwa nguvu ya neno la Mungu. Kwani Mungu aliamuru tu kwa neno lake. Akasema mmea, akasema udongo itoe mimea, na mmea akatokea, ikatoka na nguvu, na hiyo nguvu ni nguvu ya neno la Mungu. Na ndio maana ukiona mmea umepanda mbegu katika shamba, inatoka na nguvu mpaka inaenda kupasua udongo, elewa tu ya kwamba hii ni nguvu ya neno ambayo Mungu aliweka katika mmea wakati ambako alipoamuru mmea wa kwanza kuweza kutoka na nguvu. Kwa hivyo basi, unaposoma Biblia katika kitabu kile cha Petro wa kwanza sura yake ni ya kwanza katika aya yake ni ya 24, maandiko matakatifu inasema kila binadamu ni kama majani na utukufu wake wote ni kama ua ya majani. Majani yanakauka na ua lake linaanguka. Ndivyo tulivyo hata sisi binadamu vile vile. Maandiko matakatifu nasema kwamba tunakuwa kama majani tu na utukufu wetu unakuwa ni kama tu ua ambayo inatoka leo na kesho yake inaanguka wakati ambako majani inapokauka. Sasa enda kuelewa mpendo ya kwamba pamoja na vyote ulivyo navyo, pamoja na umaarufu wako wote, shule umesoma kiasi gani, mali unayo kiasi gani, uzuri unao kiasi gani, maandiko matakatifu inasema wewe ni kama majani tu, ni kama majani tu, ni kama majani tu. Ni kwamba mwanadamu ni dhaifu kabisa kiasi hiki kwamba maandiko matakatifu haijamzungumzia kama ni mtu wa pekee kabisa. Kila mara maandiko matakatifu inapomzungumzia mwanadamu inamlinganisha na vitu vilivyo dhaifu. Mwanadamu ni kama majani, mwanadamu ni kama ua, mwanadamu ni kama hiyo moshi tu ambayo inatoka inakosekana muda mfupi. Mwanadamu ni kama mvuke, ni kama hiyo hewa tu ambayo inaonekana kwa muda mfupi. Mwanadamu kila mara katika Biblia anapozungumziwa hajalinganishwa na kitu cha thamani sana kama dhahabu, kama chuma na kadhalika. Na anajua kwamba Mungu anakuwa na sababu zake za pekee za kuweza kumlinganisha mwanadamu na vitu vilivyo dhaifu. Hii ni kuweza kumfundisha mwanadamu ya kwamba siku zote yeye ni dhaifu. Lakini katika udhaifu huu wa mwanadamu, namna unavyoangalia mbegu ambayo inakuwa dhaifu kabisa, mmea ambao ni dhaifu, Kwa nguvu ya neno la Mungu inapata uwezo ya kuweza kupasua udongo na kutoka na nguvu wakati unapoota. Ndivyo mwanadamu alivyo. Katika udhaifu wake, neno la Mungu linapokaa ndani mwake anakuwa na nguvu za ajabu. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Waebrania utazungumzia watu ambao wana sifa za pekee. Wengine waliweza kupigana na wafalme, wengine wakafunga vinywa vya simba, wengine wakafanya hivi. Walifanya makubwa, lakini si kwa nguvu zao, si kwa uwezo wao. Uwezo ule ulikuwa uwezo wa neno la Mungu. Wapendwa, natamani tu katika somo hili kukukumbusha ya kwamba wewe ni dhaifu, na mahali pale ambako utaanza kufilisika kabisa na kuanguka ni wakati ambako utaanza kufikiri kwamba una nguvu ya ajabu, unakuwa wa pekee, unakuwa special. Hapo ndipo utaenda kuanguka kabisa. Lakini siri yako na siri ya nguvu ambayo unaweza kuwa nayo ni mahali pale ambako unatambua udhaifu wako na unaacha neno la Mungu lifanye kazi katika maisha yako. Na maandiko matakatifu, unaposoma kitabu cha Watesalonika wa kwanza sura yake ni ya 2 katika aya yake ni ya 13, maandiko matakatifu nasema, kwa sababu hii sisi tunashukuru Mungu pasipo kuacha sababu, wakati mulipopokea neno la Mungu mulilipokea kwetu, mulilipokea si kama neno la watu, lakini kama lilivyo kweli neno la Mungu linalotenda kazi vile vile ndani yenu mnaoamini. Neno la Mungu linatenda kazi katika maisha ya watu. Neno la Mungu lina nguvu. Na ndiyo maana Isaya anasema kwamba namna tunavyotazama mvua unaposhuka kwenye udongo, unaweza unaenda kuzalisha mmea uweze kuota. Na ndivyo ilivyo kwa kila neno linalotoa kinywani mwa Mungu, haliwezi kurudi bure. Neno la Mungu lina uwezo, wapendwa. Na ndio maana katika maisha yetu tunahitajika kila wakati kutambua kwamba sisi ni dhaifu, lakini katika udhaifu huu tunategemea tu nguvu ya neno la Mungu. Na Yesu Kristo mwenyewe alikuwa amesema katika kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 7 aya yake ya 24 ya kwamba kila mtu anayesikia neno la Mungu anafananishwa na yule ambaye amejenga nyumba yake juu ya mwamba. Zoruba inaweza kutokea, vurugu inatokea, upepo unatokea, lakini nyumba hii kwa sababu imejengwa juu ya mwamba ni nyumba ambayo haitaanguka. Hivi mpendwa, elewa tu ya kwamba una neema ya pekee ya kuweza kukimbia kiburi ya ulimwengu huu, kwa sababu watu wengi wamekuwa na viburi kwa ajili ya mali, kwa ajili ya uzuri wao, kwa ajili ya shule yao, lakini hivi vyote maandiko matakatifu yanasema ni kama majani tu. Lakini nguvu tunayoweza kuwa nayo ni wakati ambako neno la Mungu limekaa ndani mwetu vizuri, na hili neno linafanya maajabu katika maisha yetu. Ndio maana Paulo alikuwa ametambua siri hii, anatuandikia katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura yake ni ya 12 katika aya yake ni ya 9, anaposema maneno yafuatayo, anasema hivi: neema yangu inafaa kwako kwa sababu uwezo wangu unakamilishwa katika udhaifu. Basi afadhali sana nitajisifu katika udhaifu wangu, uwezo wa Kristo ukae juu yangu. Kwa sababu hii ninafurahi katika udhaifu, katika mafanikio, katika mahitaji, katika mateso, katika taabu, kwa ajili ya Kristo. Maana wakati mimi ni dhaifu, wakati ule ule mimi nina nguvu. Hii inakuwa ni matamshi ya Paulo. Alitambua ya kwamba wakati ambako anapokuwa dhaifu, pale ndiko anakuwa na nguvu. Na hiyo ni siri ya pekee ambayo ingeweza kutusaidia. Pamoja na shule tumesoma, pamoja na uzuri tulionao, pamoja na mali tulionayo, pasipo Kristo sisi ni bure kabisa. Na kila mwanadamu kila wakati angeendelea kujihisi kwamba yeye ni dhaifu sana. Na unapokuwa dhaifu, unaacha maisha yako ili Mungu aweze kukutia nguvu. Na uelewe tu ya kwamba hakuna chochote hata kimoja ambacho unaweza kukitenda kwako wewe mwenyewe, isipokuwa tu Mungu anatenda kazi ndani mwako. Hivi mpendwa, leo natamani uweze kuchagua tu kwamba utamwachia Kristo nafasi maishani mwako aanze kutenda kazi. Wewe ni dhaifu, hauwezi kufanya chochote, acha Kristo atende kazi maishani mwako. Ninakuomba na kukushukuru kwa kuweza kuwa mfuasi bora wa somo hili katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Wewe wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha mwenyewe. Kama Baridi au moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu ile iliyosafishwa kwa moto, ili utajirike na nguo nyeupe, pia hata macho ili upate kuona. Tazama naja upesi, ukiwa vuguvugu na utatapikwa. Tazama naja upesi, mlangoni mwako nasimama, jipe nguvu na utubu ili upone.
Tuombe. Baba wetu mtakatifu, tunakushukuru, asante kwa ahadi yako hii tena kwamba hata mahali pale tunapoonekana kuwa dhaifu, wewe unatutia nguvu na unatenda kazi katika udhaifu wetu. Hivi tunakubali tu kwamba sisi ni dhaifu na ukuje utende kazi katika maisha yetu. Pamoja na vyote tulivyo navyo, sisi si kitu kabisa. Sisi ni kama majani tu, lakini kama unavyotia majani nguvu ya kupasua udongo, tutie nguvu pia kutenda kazi yako, tutie nguvu pia kuweza kukutetea katika ulimwengu huu ambao unaenda kuangamia, tukiomba katika jina la Yesu Kristo, amen.